Mwaka huu pia nchi yetu ilikumbwa na jinamizi la ajali za barabarani. Takwimu za Jeshi la Polisi Tanzania zaonesha kuwa kati ya mwezi Januari hadi Disemba mwaka huu, nchi yetu ilishuhudia jumla ya ajali 1,735. Ajali 1,198 kati ya hizo zilisababisha vifo vya ndugu zetu 1,715. Hii ni idadi kubwa sana. Ndugu zetu wengine 2,719 walijeruhiwa katika ajali za barabarani. Asilimia 97 ajali hizi zimetokana na makosa ya kibinadamu, kubwa kabisa ikiwa uzembe wa madereva. Vile vile uendeshaji hatari na mwendo kasi ambao kwa pamoja ni asilimia 73.7 ya ajali zote. Niwatake Wizara ya Mambo ya Ndani na Jeshi la Polisi Tanzania kuongeza mikakati ya kuzuia ajali zinazosababishwa na makosa ya uzembe. Ndugu zangu, katika kutatua changamoto hizo nilizoziainisha, tumedhihirisha uwezo wetu kitaifa wa kukabili changamoto zinazojitokeza. Ninawashukuru sana wananchi wote kwa ustahamilivu, ushirikiano na uelewa wenu tunapopatwa na changamoto za aina hiyo. Hakika tunauaga mwaka huu tukiwa na faraja zaidi kwamba hakuna changamoto tuliyoshindwa kuikabili tunaposimama pamoja kama taifa. Ndugu wananchi, kama mlivyosikia, pamoja na changamoto tulizokabiliana nazo, mwaka tuliomaliza umekuwa wa mafanikio mengi yanayoimarisha ustawi wa wananchi. Katika mwaka tunaoanza muda mchache ujao, serikali yetu itaendelea na kuimarisha na kusambaza huduma za kijamii, afya, elimu, maji na umeme. Itachochea maendeleo kupitia ujenzi wa miundombinu, kuwaongezea fursa vijana na wanawake katika biashara ndogo na za kati na kuimarisha ustahamilivu wa taifa. Tutaendelea kukamilisha miradi ya kimkakati ikiwemo bwawa la kuzalisha umeme la Mwalimu Nyerere, daraja la Kigongo Busisi ambalo limefikia asilimia 94 linalotazamiwa kukamilika mwezi Februari mwaka ujao 2025. Tutatoa kipaumbele katika utekelezaji wa miradi ya kupunguza msongamano katika miji mikubwa kama vile Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya, Dodoma na kurahisisha usafiri na usafirishaji katika miji inayokuwa kwa kasi.